Imekuwa ni jambo la mazoea kushuhudia kutoa misaada katika mwezi wa Ramadhani au sikukuu za Idi, ila jumuiya Muzdalifa inaendelea kuwaona wananchi wanaoishi katika hali duni za kimaisha. Neema baraka imewafikia wananchi wa kijiji cha Kigunda, wadi ya Tazari, jimbo la Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja, kufuatia msaada uliotolewa na jumuiya Muzdalifa na wafadhili wake.
Kama ilivyo ZinjibarTV kwa kushirikiana na Jumuiya ya Muzdalifa tumekuwa tukijitoa sana katika mambo haya ya khairati, na leo tupo hapa katika eneo au katika mji huu wa Kigunda hapa jimbo la Nungwi kaskazini mwa Zanzibar, ambapo litafanyika zoezi la ugawaji wa misaada hapa kutoka kwa ndugu zetu wa WEFA wakishirikiana sanjari au sambamba na jumuiya ya Muzdalifa. Na hii kwa mujibu wa ilivyo ni kwamba ni fidia hizi kwa wale ambao waliokuwa hawakuweza kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndio wameamua kuweza kutoa fidia zao, na leo zimekuwa ni zenye kugaiwa katika eneo hili, mtazamaji wangu mpendwa. Basi ZinjibarTV tukiwa pamoja na jumuiya ya Muzdalifa tupo hapa, kuwa nasi mtazamaji mpendwa mwanzo mpaka mwisho kuweza kukuletea tukio hili.
ZinjibarTV imeshuhudia kiasi ya familia zaidi ya 200 za kijiji hicho wakipokea bahasha zenye fedha taslimu, ikiwa ni sadaka iliyotolewa na jumuiya WEFA ya nchini Ujerumani ikisimamiwa na Muzdalifa ya hapa Zanzibar, Tanzania, ikiwa ni fidia kwa Waislamu walioshindwa kufunga mwezi wa Ramadhani kutokana na sababu za kisheria. Wananchi wa eneo hilo baada ya msaada huo walikuwa na yepi?
Mara nyingi tu naisikia misaada mbalimbali, basi huwa humomba Mwenyezi Mungu ninapokaa msikitini au penginepo, ili kutoa na mimi dua yangu kwamba ya Mwenyezi Mungu tujalie na sisi hapa petu Kigunda misaada kama hii inawafikia wenzetu huko na hapa petu itufike. Kwa hivyo kwa leo ninatoa shukurani kubwa.
Hatuna mengi isipokuwa tunaomba safari njema na baraka njema kutufikia katika mtaa wetu hapa Kigunda, kutujalia hata mkatujalia kuipata riziki hii ikatufikia mikononi mwetu.
Pia Mwenyezi Mungu awazidishe baraka wale ambao wamefikiria kuja huku kutupa hii sadaka, na wale wafanya kazi ambao pia wanahudumia, basi pia Mungu awape imani ya kufanya kazi hii mpaka ikafika mwisho.
Haba, alhamdulillah, tumepata riziki hii, shukurani tunatoa kwa Mwenyezi Mungu. Mungu amjaalileni na kipindi chengine muje kwa uweza wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Msaada huo unatokana nini? Faruk Hamad Khamis ni katibu mkuu Muzdalifa.
Kwa ajili ya kutoa zakatul fitri pamoja na fidia pamoja na zaka. Ni vitu vitatu ambavyo vimechanganyika pamoja, ambayo hii ni msaada kutoka nchini Ujerumani kupitia taasisi inayoitwa WEFA, ambaye sisi kama Muzdalifa ambao tumeshirikiana naye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ilikuwa ije kabla ya kumaliza Ramadhan, lakini kutokana na masuala ya corona basi imekuwa ni sababu ya kuchelewa, lakini alhamdulillah imetufika na sisi leo tumeweza kuifikisha kwa wanajamii ambao husika wanatakiwa kupokea sadaka ile, na ni sadaka ambayo imekwenda kwa takriban kama watu 300 ambao wameweza kufaidika na msaada ule.
Sheha Makame Mwadini ni sheha wa shehia hiyo, naye alikuwa na haya.
Mmeangalia katika hali ile ambayo ya zile kaya maskini, hamkuchagua wala hamkubagua, mmekuja kwa wakati ndio. Sasa mimi kwa niaba ya wananchi wangu nikiwa kama ni sheha wa shehia ama mwenyekiti wa serikali ya kijiji, basi nashukuru sana kwa jambo hili.
WEFA na Muzdalifa wamekuwa wakishirikiana katika kutoa misaada mbalimbali ya kibinadamu ikiwemo futari, nguo, vifaa mbalimbali na zakatul fitri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kigunda ni miongoni mwa vijiji vilivyoathirika katika kipindi hiki cha janga la corona, kwani uchumi wake unategemea kilimo na uvuvi, hasa wa kamba ambao ni chakula maarufu kwa watalii.
Jumuiya ya WEFA pamoja na Muzdalifa ndio ambao wamelifanya zoezi hapa katika shehia ya Kigunda, jimbo la Nungwi, kaskazini kabisa mwa Zanzibar, ambapo kama ulivyoona zoezi limefanyika, walillahi alhamdu. Usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Ni WEFA, Muzdalifa pamoja na ZinjibarTV. Ni Saleh Albarawi, kijana wa tamaman. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa. Shukran wa jazakumullah khair.